Nataka kusema hivi. Hii mada ya Gachagua kuwa 20 ya kwamba anataka kuuawa na Ruto.
Msiende, songeni tu hapa. Nataka kuongea alafu ndio muende.
Hii ni story ya jaba.
Ken.
Gachagua anatupima sababu Gachagua amesha lose focus.
Ken.
Sasa ile kazi yake ni kutafuta sympathy kila kona. Hakuna Ruto, hakuna kitu anataka kwa Gachagua. Gachagua anakufa kifo chake mwenyewe ya kisiasa.
Wewe ushaongea, enda tu kazi yako imeisha.
Bwana Simba wewe.
Sababu hata wakati ile last time akisema amepigwa kwa matanga, ye mwenyewe alileta hiyo shida yake.
Korara nerach.
Ye mwenyewe anapangia wale wabunge wenye walimpigia vote of no confidence ya kwamba hawatarudi 2027. Nao pia wakaamua sasa wanataka kupambana na yeye. Sasa yeye anasema anataka kuuawa, na yeye mwenyewe alituambia yeye ni mtoto wa Mau Mau.
Kwanza ni chuma ya zamani.
Mtoto wa Mau Mau anaweza uawa?
Alikuwa anasema ni chuma ya zamani.
Yeye ni chuma ya zamani, yeye ndiye ameweka mitego kila mahali. Mbona saa hii haweki mtego?
Amegeuza kuwa plastiki sasa.
Awekee Ruto mtego. Kama anakoshua Ruto anataka kumua, amwekee mtego. Kama ameshindwa kuwekea Ruto mtego, aache kutupigia kelele. Kama atauawa auawe, tumzike tusahau. Sasa nataka kuongea hii mambo ya Ruto 2027, wenye anasema ati Ruto bila Wakikuyu hawezi ingia. Nakwambia itategemea na mchezo ya Ruto. Na vile naona ameanza kucheza akienda pande ya Lake, mjihadhari sana. Ruto akiingia Lake ataingia bila kura hata moja ya Central, ataingia kwa sababu Rift Valley ni block na Nyanza is always block.
Hivyo mjukuu, huyo ni mjukuu wa Jaramogi, sio mjukuu.
Block mbili uongeze na zile za ODM zote, ODM iko kila kona ya Kenya.
Hivyo mjukuu,
Kwa hivyo akiunganisha hizo kura zote, Ruto anaingia asubuhi mapema bila wasiwasi.
hivyo tu
Asante.
Asante sana.
Thank you.
mjukuu.
Ah, ni huyu.